Jambo la kwanza, kwa sababu nilisema ya kwamba Mungu akinipatia uhai 2027 nitasema
ubunge. Hapo.
Na aliona ya kwamba kule penye tumekuwa, tulikuwa pale Kholera, Khalaba, Mayoni, Koyonzo, watu walikuwa wanaimba sana. So akaona atafute mbinu ya kuniua. Ile jambo alifanya ni kutafuta kisu kupatia ndugu yangu Ishmael, yeye mwenyewe alikuwa na kisu, na pia kuna kijana alikuwa na kisu, watu watatu walikuwa na visu. Na wakati ambapo alikuwa anaangalia mimi, Ishmael akanishika kwa mgongo, akanivuta nyuma, naye ndugu yangu Boni akamwangalia, akapiga mbunge mzima, akapiga ndugu yangu Boni, mheshimiwa wa Mamali ngumi. MP himself. Nataka niambie mbunge ya kwamba sisi hatuogopi. Sisi tufanye nini? Hatuogopi. Kama ataamua ikuwe mbaya, itakuwa nini?
Mbaya. Kwani iko sita?
Kama atakuwa ikuwe mbaya, itakuwa mbaya. Na kama ataka amani pia itakuwa nini? Amani. Yes, sisi tuko tumeenda kufanya maendeleo. Na kama ataka kuniua, nilipona. Watu waliuana hapa Matungu. People killed each other hapa Matungu. Nyumba za watu wa hapa Matungu zilichomeka. Na mambo yalianza vile imeanza hivi hivi. Ya wanasiasa kuchukua vijana kuwapatia pombe na bangi na kuambia go and kill. Na kama wao wakubwa wa usalama wanaona vitu zinaendelea zinafanywa hapa Matungu wamenyamaza, inamaanisha pia sisi tuanze kufanya. Na wacha nimwambie mheshimiwa Nabulindo, dawa ya moto ni moto. Ukiona viongozi wamenyamaza, si ati wao ni wajinga. Tunakuangalia kwa 18. Hao vijana wako ambao unapatia chang'aa na pombe hao, tutakuja kuwatoa kama security watafanya kazi yao. Sisi tutakuja kuwatoa hapo kwa boma yako na kupiga wewe mwenyewe na hao vijana, kuwapiga nyinyi wote na hao vijana wako, ili hapo watu tukue na usalama. Na usalama. Na gavana, mimi ningekuomba sana, kwa sababu meeting zako zote